Yakub, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Asante sana, asante.
Nimeona kwenye jezi yako inasoma Zuma, lakini jina lako ni Yakubu Suleiman. Hii Zuma ina maana gani?
Hii Zuma ni jina ambalo amenipa babangu kwamba kuna rais wa Afrika Kusini anaitwa Zuma. Kwa hiyo na yeye anaona mwanae ni mchezaji mpira mzuri, akaone na yeye mwanae mwite Zuma, rais wa mpira. Yeah.
Kwa hiyo na wewe ni rais wa mpira.
Yeah.
Umejiona kwa rais wa mpira.
Ndo babangu kanipachika jina hilo.
Lakini hebu niambie Yakubu, siri ya wachezaji wengi kutoka Zanzibar wakiwa na AKA za wachezaji wengi kutoka nje, hii inakuwa ina maana gani ama ina siri gani?
Ina maana unajua kila ambapo tunacheza mpira kila mtu ana role model wake ambaye anamuiga kwa vitu ambavyo vizuri anafanya. Kwa maana unaweza ukakuta mtu anaitwa Ronaldo, anaitwa Messi, kutokana na anavyofanya Messi na yeye anatamani mazoezini anafanya ili awe kama Messi. Yeah.
Umekuwa na performance nzuri sana licha ya kwamba JKT Tanzania haiko katika nafasi nzuri sana. Tuambie nini ambacho kinafanya mpaka unakuwa bora siku kadri siku.
Kinachofanya kuwa bora maelekezo ya mwalimu ambayo ananipa na mazoezi mazuri ambayo ananifanyisha. Ananipa maelezo mazuri kwamba tunapocheza mechi unatakiwa uwe comfortable, uongee sana na beki zako kwa sababu mchezo ni mpira wa makosa. Kwa maana unapopanga defense yako nzuri vizuri, wewe unakuwa so sana kufikiwa, na hata ukifikiwa mipira inakuwa so migumu kwako, unaweza kusaidia timu yako.
Bwana, tuambie leo umewezaje kuwazuia wananchi Yanga Sports Club wasiingie kwenye nyavu zako?
Ni confidence tu ambayo niko nayo kwa sababu sio mechi ya kwanza kucheza na Yanga. Hii ni mechi yangu ya tatu leo nacheza na Yanga. Mechi moja Victown, mechi moja hapa hapa nyumbani tena, na hii ni mechi yangu ya tatu. Yaani mechi tatu mfululizo ambazo nimecheza na Yanga, hawajawahi kuruhusu goli langu, hawajawahi kufungua goli langu.
Yaani wewe hujawahi kuruhusu goli.
Hawajawahi kabisa kabisa yani. Toka mechi tatu ambazo zote nimecheza, zote napata clean sheet. Tunatoka uwanjani bila kupoteza ya.
Na unajisikiaje kupata clean sheet kwa timu kubwa?
Najisikia vizuri, najisikia furaha sana kwa sababu ni chachu ya maongezeko kujulikana zaidi.
Tuambie labda kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kucheza na Yanga licha ya kwamba unasema mara tatu umekutana nao na hujaruhusu goli kwako.
Ugumu upo kwa sababu wachezaji wetu tofauti na wachezaji wao, kwa sababu wao wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji ambao wamecheza mashindano makubwa, wana wachezaji ambao wana confidence ligi za Afrika, washacheza mashindano ya klabu bingwa, tofauti na wachezaji wetu na timu ambayo tunacheza nayo ni kubwa. Kwa hiyo ndio umeona kwamba tumejitahidi na sisi kadri ya uwezo wetu, wachezaji wameweza kunipa clean sheet na mimi nimepambania clean sheet yangu. Si haba tumeweza kutoka bila jua ukubwa wao ambao walikuwa nao.
Mbona kosa kosa zilikuwa nyingi sana. Hebu niambie pale namna ulipokuwa unaona mbona kama wanataka kuingia nyavuni hapa.
No pressure, yani no pressure kwa sababu kila wakija mimi nakuwa sina pressure. Wakija kwangu mimi ndo furaha kwa sababu confidence ambayo nipo nayo kwamba mimi mwenyewe najua hawezi kunitia goli kwa sababu kwa nyuma tushacheza mechi mbili bila kunitia goli. Kwa hiyo na hii hata wakija mimi so pressure kwangu kwamba anaweza kuja, anaweza kufanya kitu chochote ili mradi kulinda goli langu tu.
Una comment gani kwa washambuliaji wa Yanga?
Comment kwa washambuliaji ya Yanga.
Mbona make kwanza ncheke.
Comment wachezaji wa Yanga wenyewe tu hao bwana.
Washambuliaji hao. Hajaliona lango.
Ndo hawajaliona lango, so riski. Unajua mambo yanaenda kwa riski. Mungu hajapenda leo kunifunga mimi, basi ndo imekuwa hivyo. So zari juzi wametoka kushinda 6, leo ngoma bila bila, kwa hiyo wagange mchezo ujao.
Mtu ambaye unamtizama kama kioo kwako wewe. Uniambie goalkeeper ambaye huwa unamwangalia sana na pengine kuna vitu huwa unachota kutoka kwake.
Goalkeeper ambaye nampenda sana, goalkeeper wa Barcelona Ter Stegen. Yeah, nampenda sana jinsi ambavyo anasave, jinsi ambavyo anacheza mguuni. Yeah, nampendelea sana goalkeeper.
Kwa ligi ya hapa Tanzania, ligi kuu.
Nampenda Ter Stegen, mtu hawezi kupenda vitu viwili. Nampenda Ter Stegen kutoka Barcelona FC. Yeah.
Na kwa hapa kwa hiyo huna kabisa hapa, mbona unaona wote unaona tu kawaida tu.
Nampenda Ter Stegen.
Mbona unang'ang'ania hivyo? Kwa hiyo nikikwambia kwa mfano unipe top 3 yako ya magolikipa bora kwenye ligi yetu hapo.
Goalkeeper nitampa namba 1 Diarra, nitampa namba 2 Kamara, namba 3 nitachukua mwenyewe hapo.
Hapo shughuli inakuwa imeisha.
Hapo imeisha kabisa.
Kama wachezaji, malengo yenu sasa ndani ya JKT Tanzania ni yapi? Kwa sababu tumezoea timu huwa inafanya vizuri, lakini kwa msimu huu kidogo kama inatetereka hivi.
Ni changamoto ambayo tunakosa sana magoli. Unaweza ukaona sisi tunazuia kule, lakini mastreka kocha atajitahidi atatrain vizuri, limradi na sisi tukitoka basi sie huku hatujatiwa, wao watie huku. Ndipo kwa sababu huwezi kupanda juu bila kupata matokeo.
Kwa hiyo matokeo lazima tutie mpira nyavuni, bila kutia mpira nyavuni hatuwezi kwenda mbele.
Na una kawaida ya kuzungumza labda na magolikipa hapa, mnashauriana vitu hapa na pale?
Magolikipa hapa family, yani sote tupo watano magolikipa family sote yani. Ndio unaona mpira umemaliza amekuja kunibeba juu juu na mwalimu wetu wa magolikipa kanibeba, ni mwalimu mwanamke lakini kanibeba mimi na mwili wote unaona nilokuwa nao.
Kwa hiyo umeona raha kubebwa.
Upendo yani tuna upendo katika section yetu ya magolikipa. Yeah.
Ni kipi ambacho sasa mnakifanya kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri, haswa eneo la goalkeeper? Unatakiwa kuwa makini sana kwa sababu ukifungwa anasema bwana kipa, japokuwa mnacheza wachezaji wote uwanjani.
Yeah. Ya hapo cha kufanya kwamba tumebakisha michezo 12 ya ligi, michezo ambayo tunahitaji tupambanie ili timu yetu ibaki sehemu salama, tutafute angalau top 4 tuweze kufika pale, na sisi tukikosa top 4 hata namba 5 pia sio mbaya. Muhimu kupata matokeo, kupambana uwanjani mechi ambazo zimebakia, na walobakia wengi ni wa timu ndogo nyenzetu hizi. Yeah, timu kubwa imebakia Simba tu hapa.
Bwana
Yeah.
Simba ni timu ndogo kwani umesema? Umesema zilizobakia.
Timu kubwa iliyobakia ni Simba tu. Kwa hiyo tuna michezo 11 timu ambazo sote tumefanana uwezo, sote tumefanana wachezaji, sote tumefanana magolikipa. Yeah, kwa hiyo ni muhimu kupambana tu.
Kila la heri.
Asante sana.